Ninalalamika kuhusu vile tunatatizwa sisi hapa. Tunastukia tu maneno imekuja na imeanza kutuhangaisha. Kwanza walihangaisha wazee wa kwanza na sasa tena wameanza ya pili. Prison hatukujua kwamba itakuja hapa. Tumestukia tu kwamba prison inaletwa na inahamisha watu. Kwa hiyo tunaomba usaidizi kwa ninyi wahusika.
Tulipofika 86 1986 youth walilima hapa Beacon, wakafika hapa boundary yao. Sasa 2026 tena wakarudia tena boundary nyingine tena mpya. Sasa hii shamba yao inazaa ama inapanuka kama Lake Victoria. Kwa sababu Lake Victoria ndio inajua maji ikiingia kwa wingi inahamisha watu. Sasa sijui kama shamba ya youth ama shamba la hiyo wanataka kupeana prison, sijui wamekosa hiyo nini walikuwa wanataka kupeana prison. Sasa wanyongeze wa raia wa nje ndio ifike kiwango.
Na una ujumbe gani kwa shirika la NYS ikizingatiwa kwamba wanataka kuipa idara ya prison ardhi, lakini wako wana ardhi yao, lakini mnaona kwamba ardhi yenu ndio sasa wanataka kuingilia?
Tafadhali.
Una ujumbe gani kwa?
Si watumie, wachukue tu shamba yao wapeane idara ya prison, si ya raia. Kwa sababu sisi tulishapewa yetu tukazoea naye. Nimejua ni kiwango changu ni hii. Ndio nimeishi ama ndio ninakulia na watoto wangu.
Sasa tena tunasikia prisons wameingia tena, wako partnership na NYS. Tena wanasogeza tena watu, wanaingia kwa mashamba za watu. Tena naona tu ni ile mateso ambayo tulipitia ndio tena tunaenda kufanya nini? Tunaenda kupitia. Na wale wanasiasa wako MCA, MP, governor, senate, women rep na president yupo na kadhalika. Hatutashirikiana nao na hiyo siasa yao ya two term. Mi naona kama ni vizuri wasisonge hapa na hiyo mambo yao ya two term. Sisi tutakuwa tukishirikiana na watu ambao hawataki wakina Orengo, wakina Gachagua, wakina nani. Hao ndio watakuwa partnership wetu. Hao ndio tutashiriki nao. Wananchi wa hapa wako gangari, saa hizi tuko gangari. Tumenyanyaswa sana. Na mimi naomba kama sio hivyo serikali iingilie kati, isaidie vita iliyoko kati yetu na nini?
Serikali konywa konywa uru.
Prison na NYS. Sisi kitu ambayo tumejua NYS ndio wangehamishwa hapa na watu ambao wanateseka hapa wapate mahali pa kuishi. Na kama hatuwezi kupata mahali pa kuishi tena prison ndio wanaletwa hapa. Waende watafute kura kwa prisons, la sivyo waende watafute kura kwa NYS. Mtu asikuja hapa eti anaweka mkutano ya kwamba natafuta kura, natafuta kura. Waende prisons na NYS.
Watu wa youth waliingia hapa wakahamisha watu tena. Sasa watu wa youth tena wameleta prison tena, wanataka kuhamisha sisi tena.
Namna hiyo.
Sasa sijui mimi taenda wapi, kwa maana mi nilikuwa nikajenga kwa plot yangu. Sasa wamekuja tena wameingia kwa hiyo plot yangu na nimeshajenga tayari. Sasa sijui nitaenda wapi. Sasa mi naomba tu serikali usaidie sisi. Sisi tumekwama, hakuna mali mi naenda, nimesha kuwa mzee, hata nguvu ya kujenga hakuna.
Sasa hawa wananchi wanalia, wanataka wajue ya kwamba eti mipaka yao iko wapi kati ya NYS, Kenya Wildlife Service, na ya prison ya magereza, wanataka ikae wapi? Sasa mimi ningependa kusema ya kwamba tunapatia serikali siku 7. Tunataka majibu kutoka kwa serikali. Ningependa nijue notisi inatakikana itolewe kwa siku 14. Je, hii notisi wananchi walipata ama hawakuipata? Pili, tunataka tujue land registrar mhusika alihimiza wananchi, area chief alihimiza wananchi, assistant county commissioner aliambia wananchi ati kulikuwa na mpango ambao unaendelea kuangalia mpaka katika eneo bunge la Suba Kusini.
Hatukuipata. Bado.
Sasa mimi ningependa kuomba idara husika ya magereza, ya National Youth Service pamoja na KWS, mulete mapi, tunataka tujue, tuone. Wananchi wanasema waliishi hapa, kuna maembe ambazo ziko hapa, kuna hata makaburi ambapo watu walikuwa wamewekwa hapa. Tumepata ya kwamba wananchi wa hapa wameogopa juu kitambo sana mababu zao walipigwa.
Iko.
Na wengine wao saizi wakikuwa wanajua tu eti watu wanapigwa pigwa tu, na sisi tunawaambia hakuna mtu atakayepiga mtu yeyote. Tunataka watu wafuate sheria, na kama kuna shida yoyote mahakama iko, na ndio sababu tumesema ya kwamba tumepatia serikali siku 7. Wakikataa kutii hiyo amri ya kuleta hizo stakabadhi zote za kuthibitisha ya kwamba hao wana Nyadenda ambao wako hapa, hii ni ardhi yao, basi hakuna budi ila tuende kotini.
Kwa hivyo kitu tunataka nataka niambie waziri wa ardhi Alice Wahome achukue ofisi yake, wakuje hadi ground hapa Suba South, wakuje wakae na wananchi, walete stakabadhi zao zote zenye inaonyesha hizi ardhi ni zao, si ya wananchi. Juu hao wananchi kuna wenye walikuja hapa 18 hata kabla Kenya ipate uhuru. Wao ndio wenye ardhi na walihamishwa kinyume ya sheria. Tunataka Madam Alice Wahome pamoja na ofisi yako ama shirika lako kuja hadi hapa Nyadenda Suba South ambaye ni Ruma Kaksingi East Ward.
Sawa. Koro chung'uru gi kanyo. Ere joma dhi loso ka gin ng'a?
Gibiro ka gimoro gikalo odni matin. Gigo kona.
Pod iringo ahinya. Mokwongo cha niwacho ni ne gia kama ka gibiro.
Ya sani koro keto ni koro ineno odni. Ot monti toke ka mok nen. Gi piny mar odni, piny mar odno.
Piny mar odni.
Kama ndeke ko nitie.
Koro machi mogik.
Jomoko ang'e ni kawuono konenowa chieng' cha ne gionge, an iluonga ni Otieno Oloo. An atiyo gi joma kedo ne ratiro mar oganda.
Iluonga ni Michael Kubi Otieno.